Omosh Jakababa one hour. Nitaanza na hii mambo ya Suluhu. Ati Suluhu ameangalia president zote hii dunia, ati akaona mwenye ana corruption, mwenye anamsaidia ni William Samoei Ruto. Nimeshangaa, hakuna watu. Suluhu ameangalia Ruto na Ruto ako sawa. Ayu Suluhu, nisiongee hiyo, wacha niongee kwa William Samoei Ruto. Hapo ndio kuna shida. William Samoei Ruto ni IEBC. William Samoei Ruto ni wale wabunge wenye walikufa. William Samoei Ruto ni mofaya. Kwa nini nasema Ruto ni mofaya? Ruto ni mjanja. Hizi vitu tunadanganywa hapa ati mambo ya Rigathi Gachagua iko kotini. Naambia niko hapa Jacaranda. Hiyo kesi itaenda hadi 2027. Ruto ni president, Ruto ni deputy president. Pale kwa wakina nani wapia wanaye walitolewa. Hiyo bwana anakula. Anakula pesa ya deputy. Anakula hiyo ni yake, anaweka kwa mfuko yake. Anakula pesa ya Rigathi Gachagua, anaweka kwa mfuko yake. Na bado unadanganywa hapa ati Kindiki ataapishwa. Tangoja hadi Yesu arudi. Hakuna kitu kama hiyo. Ruto anataka pesa. Hata kuna mwingine utasikia tu kidogo kidogo tu mwingine anaenda. Na kuna mwenye atawekwa hapo ni pesa anataka. Ruto ni huyo jamaa ni smart kwa na Ruto alikuja kutengeneza pesa. Ruto ni mtu wa biashara. Hiyo ni Ruto anataka pesa. Wewe niambie kila siku ati yeo kesi ya Rigathi Gachagua inakatwa inasongezwa. Hadi zoea. Mambo unakuja kusema ati Kindiki anaapishwa. Zoea Ruto yeye ndio president na yeye ndio deputy hadi fike 2027. Huyu jamani tunadanganywa. Na ukitaka mtu mjinga hii Kenya ni Mkenya.
Eh, hawa.
Sasa hiyo Oria wanauawa Eastleigh. Oria akienda maandamano Mkenya anapiga kelele. Ati wacha kugusa Mkenya mwenzetu. Na Oria wanakufa Eastleigh. Oria akienda maandamano atoria sio wa Kenya wawache kugusa Ruto. Ruto ni Mkenya. Kumbafu nini? Hata mtumie akili. Serikali ya Ruto ni watu wanakufa ovyo ovyo. Watu waangalie. Yana na bado anasema ataongezwe. Yaani Ruto ameona kulingana yeye amefanya kazi mzuri hadi wa Kenya wampe bonus ya 2 years. Kama hii mbili tu, mbili peke yake tunalia. Hadi sasa piga picha. Umeongeza William Samoei Ruto 7 years. Hadi ni president ya Kenya.
1 minute.
Mr. Speaker, hiyo ni uongo. At 1 minute. Sijaongea dakika mbili.
That's why I have my time.
Mr. Speaker, that's a lie.
This is my rule.
No, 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 no. It's a lie, Mr. Speaker.
Endelea.
Dakika mbili nimeongea.
Hey, just
1 minute. Mimi sio Masai, Mr. Speaker. So, Mr. Speaker, hii mambo ya 7 years hizo nani hizo na hakuna. Hizo ni kitu yenye hakuna. Hata inafaa tusiongelele. Mkenya ni ile mtu unacheza na akili yake. Ruto anajua tu mzuri sasa akili za watu iko kwa Rigathi Gachagua. Tena tutoe akili tuambiwe tena aturudi tena 7 years. Mkenya mgani atakubali? Mkenya mgani atakubali? Na ningependa kuambia William Samoei Ruto 2027 utaenda nyumbani mapema. Hii mambo ya ukabila, kitu yoyote inatembea na miguu mbili ikisimama 2027 usiangalie na ni kabila gani. Wewe piga kura na urudi kwa nyumba. Usiangalie ni wewe, usiangalie ni nini, hata kama ni mende, piga.
Your time is up.
Mr. Speaker, nimeongea dakika ngapi?
One minute. Nimekuongeza 1 minute.
Nimeongea dakika ngapi? Mbili. Nimeongea dakika ngapi? Watu ambao nimeongea dakika ngapi?
Dakika 3.
Mwenye ametoka ameongea dakika 7.
Nimekuongeza dakika moja moja. Kindly.
Namba 5 kuja ongea.
Haya, kuja.
So Mr. Speaker, nikimalizia nataka kuongea kuhusu hii mambo ya Raphael Tuju, Mr. Speaker.
In 1 minute kindly.
Mambo ya Raphael Tuju, Mr. Speaker, mimi kama Moses imeniuma. Na hapo nataka iende Raila Amolo Odinga direct. Sasa hii Raphael Tuju anateswa. Ruto anaiba shamba yake. Ruto anaiba shamba ya Raphael Tuju.
Eh, hawa.
Hiyo waongei.
Akome.
Hiyo waongei. Na hapo nyuma Tuju alikuwa Jubilee. Alikuwa amesema na Raila Amolo Odinga. Ati Williams ataka kuona shamba. Akiona anaona pesa. Tuju anaumia. Anaiba shamba yake. So Ruto, William Samoei Ruto, cheza na Rigathi Gachagua venye unataka. Cheza naye kama doli. Lakini usijaribu kugusa Raphael Tuju.
Akome.
Na venye tulikuambia ingekuwa ni Mjaluo anateswa venye Gachagua alikuwa anateswa. Sasa hivi umegusa mbaya. Ya Raphael Tuju, William Samoei Ruto. Utaona makende yetu raundi. Utaona uchi yetu.
Time is up.
Utaona raundi ukigusa shamba ya Raphael Tuju na William Ruto ni kama panya. Anakuuma, anafanya vu. Yaani anakuuma usisikie uchungu, kabla usikie uchungu anafanya vu.
Most your time is up.
Ruto ni mzuri mchana. Mchana William Samoei Ruto ni malaika. Mchana akiongea ni ndugu ya Yesu. Toka nitoke ndugu yake. Lakini ikifika usiku Ruto ni kinyamu. Ni kinyamu. So Raila Amolo Odinga, chungana William Samoei Ruto. Anajua tu sasa mwenye ako na pesa iliyo Nyanza ni Raphael Tuju. Anajua Raphael Tuju, anajua na Wakikuyu. Sasa nataka wewe ni Mjaluo, ukiinua kichwa Ruto akakugonga, rudi chini. Sasa amalizana na Raila Amolo Odinga. Baba hawezi ongea. Tuju akiinua kichwa, kichwa yake inagongwa. So vijana, 2027, Mr. Speaker. 2027, nakwambia hii Mr. Speaker. 2027, kama unajua uko hapa na hujachukua ID, enda chukua ID. Enda chukua ID. Na hii mambo ya ID tunatembea Kenya mzima. Hatutaki kujua.
Ya Nuru ene.
Bora tu William Samoei Ruto aende nyumbani.
Kabla
Na mwenye atakuja hapa kuuza sera ya William Samoei Ruto, utembee Kenya mzima, unataka kuuza sera zake, piga ngumi.
nunua hiyo.
Watoto waende shuleni, jamaa huyu ajali. Atametoa boss State House akaweka kanisa.
Almost your time is up.
Heri serikali ya mlevi kushinda serikali ya Yesu. Ati anaenda Luo Nyanza, atanapewa samaki, atunampenda, hatukupendi. Ukisikia Mjaluo na support William Samoei Ruto, wewe kumbavu sana. Huyu jamaa anataka akienda mahali mwambie William Samoei uchumi ni mbaya.
Almost time is up.
Wakenya wanaumia. Wewe ni mjinga, Ruto anaomba unapiga makofi. Tuna president unakumbavu wewe. Unapiga nani makofi na watoto wako hawaendi shuleni?
Honorable member, your time is up.
Kitambo alikuwa na It's okay, asante sana kuongeza dakika moja. Nikimaliza.